Points.
Alhamdulillah, tumepata matokeo mazuri, tofauti na mechi iliyopita tuliocheza na hawa huko kwao Bamako, walitusawazisha dakika ya mwisho. Sasa hicho kitu kilituuma wote, benchi la ufundi, wachezaji na mashabiki. Tunawashukuru, tulikaa kwa pamoja tukasema inabidi tupate matokeo ambayo itatusaidia. Hapo tayari tuko kwenye hatua nzuri ya kwenda kwenye hatua ambayo inayofuatia. So tunamshukuru Mungu kwa matokeo kama na hayo ambayo tumeyapata, itatutengenezea nafasi ya kwenda mbele. Hii timu ambayo tumecheza nayo ni timu nzuri, hata nyinyi wenyewe mumeona quality yake. Kipindi cha pili ilibidi tubadilike, tukabadilisha mchezo na ndio tukaja tukapata matokeo ambayo tumeiona hapo.
C'est vrai que nous sommes tous d'accord sur les qualités et les talents de Aziz Ki.
Kwanza nawaza sisi wote tunakubaliana na ubora wa Azizi.
Faut passer en 4-3-3.
Ni mchezaji mzuri, wote tunajua kama ni mchezaji mzuri, lakini unaweza kuwa ni mchezaji mzuri ila usipofata mfumo na system ya timu inavyocheza unakuwa unaonekana kama sio bora. Ilitokea sio tu kwa Azizi, ilitokea katikati, mawinga walikuwa hawarudi kuingia katikati ili tujikute katikati tuko wengi. Ikabidi kipindi cha pili tubadilishe. So kwa muda ule ambao mabeki na mawinga walikuwa hawaingie kati kuja kusaidia ili na sisi tuwe katikati wengi kama jinsi wao walivyokuwa, ikatupatia muda mgumu ambao wale wakakaa kama dakika 20 au dakika ngapi wanamiliki mpira. Ikabidi kipindi cha pili tubadilishe mfumo. Nitoke kwenye mfumo ambao nilikuwa nacheza ya watatu, wanne, mmoja, nije nirudi kwa mfumo ya watatu, wawili, watatu, wawili, watatu, ili tuangalie katikati jinsi ya kuwamiliki, na ndio tukaja tukawini mechi kipindi cha pili kwa njia hiyo.
Zambian boy kwenda kutenga mali sasa, kwenda kuondoka Fiston Mayele Kalala, Fisto anaonyeshwa kadi nahodha wa kikosi cha Bamako, na hili ndio bao Fiston Kalala Mayele alienda kuweka kwenye kamba na kuwapa uongozi wananchi mapema tu dakika ya 8. Dakika 8 zimepita tangu alipoweka, akwenda kufanya kile ambacho anakipenda, mtetemo. Fiston Mayele, Kenny Musonda inatengwa tena kwa Fiston Mayele, anaingia eneo la hatari. Fiston Kalala anawekwa chini, ni mkwaju wa penalty, amekwenda kung'oa stendi ile. Wanaambia kwa hichi mnachofanya mtalaumiana, klabu ni kwenu. Yannick haya kwenye nafasi nzuri, Yannick Bangala imeota mbawa. Yannick alichagua eneo la juu zaidi, taka kupiga kwenye paa.
On savait déjà au départ que ça n'allait pas être un match facile. En sachant très bien que
Asante, nashukuru. Nilijua kama itakuwa mechi ngumu kama nilivyosema, sababu timu tuliocheza nao ni timu nzuri. Wametengeneza nafasi na wakafunga hizo nafasi ambazo walitengeneza. Na pia wako nyumbani, kwanza ni bora, na pia wako nyumbani, na nafasi ambayo walioipata wakaitengeneza. Ni mpira, sababu mpira unaweza ukaiandaa namna hii inakuja kucheza namna nyingine. Ni mchezo, lakini nawaza wote mliona kama haikuwa mechi nyepesi, ilikuwa mechi nzuri. Sio kama tulikuwa wabovu, lakini ndio hivyo, lazima matokeo ipatikane kwa upande mmoja.
je préfère parler du bon côté de l'équipe.